Okay, hello guys, habari za siku nyingi. Today I'm back again now with this special announcement and some advice too, now some kind of reminders. As the heading says, kama tunavyosema hapo, deal done. SME dead. Kama ni dili limekwisha na SME imeshakufa. Ila kuna jambo nataka niwakumbushe guys. Katika video iliyopita kuhusu SME nilisema kwamba, sikusema kwamba ni uhakika inarudi. Nilisema kwa binafsi imani yangu, mjue kuamini nako sio kubaya. Lakini vile vile nikasema isiporudi basi hiyo ndo maana ya kuwa risk taker. Uko tayari kwa lolote, irudi isirudi, wewe uko tayari. Upoteze, upate, upoteze, wewe uko tayari. Kwa hiyo imekufa, lakini ulipowekeza ulikuwa tayari kwa chochote kile. Na mimi sio kwamba ni mgeni katika hizi platforms. Platforms nyingi mno nimepitia. Kuna BC, ile Big Copper Investments tumepitia, Dream Life, Idea Debater, SME. So hizi zote ni katika changamoto za kuwa hustler. Unapokuwa risk taker lazima utahangaikia hapa na pale kijana, ili mradi tu, tofauti na kijana ambaye anakaa hajishughulishi na chochote. Na katika hivyo vyote sio kwamba hupati hata kidogo. Si tulipata jamani, ehe, tuliambulia ambulia angalau vijisenti. Kwa hiyo kufa kwa hizi SME, sijui Idea Debater, sijui Dream Life nini, isikukatishe tamaa wewe ya kuendelea kustruggle na kuhustle mbele. Lakini pia nilisema katika video ya kwanza, hizi platforms na ukishasikia ni part time, ujue ni hazidumu, hazidumu kabisa, yaani wakati wote zinaondoka. Nilisema. Afu vizuri ni kwamba video ya kwanza nili explain vitu vingi sana. Kama huja watch video ya kwanza, nitakuwekea link kwenye channel description hapo chini. Kaisikilize vizuri ile video ya kwanza, nilielezea kwa kina. Nilisema kwamba hizi platforms yani ni sio za kuziamini, na unaposikia part time job ni kazi ambazo hufanyi kazi muda mrefu ukajishughulisha, lakini pia ni hazidumu. Zipo zinazodumu mpaka mwaka, lakini asilimia kubwa ni hazidumu. Na mfano mzuri tumekuja kupata SME, haya leo Dream Life, mara Idea Debater sijui nini. Kwa hiyo wow, amazing, interesting. Kwa hiyo ni hivyo, sikuwa kwamba nina uhakika kabisa SME itakuwa inaweza kufanya kazi tena, ila nilisema tu ni katika kujipa moyo na kujipa imani, lakini nilisema hata isiporudi, na inaweza isirudi, nilisema. Lakini kikubwa ni kwamba wewe ni risk taker. Ulipo risk kuweka hela zako ulijua chochote kitatokea, lakini ulikuwa tayari kwa lolote. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusijali kuhusu hilo, tuendelee kupambana. Fursa katika maisha ziko, fursa nyingi mno katika hii dunia, fursa nyingi nyingi mno, sio hizi tu, na tusikate tamaa vijana, tuendelee kupambana na maisha yetu yaendelee, wala tusiwe na wasiwasi juu ya chochote. Na katika njia za kutengeneza pesa, njia ziko nyingi, so hizi tu peke yake. Ya pia vile vile nimeamua kuleta, free forex class kwa wale newbies. Nimeamua kuleta free forex class kwa wale newbies. Nitakuwa naenda hatua kwa hatua, lakini ni basics. Kwa hiyo nitajitahidi kadri niwezavyo niwaeleweshe kuhusu forex basics zake, angalau mpate kuwa na idea forex. Ukielewa forex ukaja ukaelewa na crypto zote, basi utakuwa umeweza kufanikiwa vizuri. Kwa hiyo tutaendelea Hatua kwa hatua mpaka pale tutakapowekana sawa. Cha msingi usiache kusubscribe na kushare na kulike na kucomment vyote. Kama utakuwa umependa hii video, usisahau pia kushare na wenzio. Pia naendelea kukumbusha, ukisha subscribe bonyeza kile kikengele pale chini ili uwe wa kwanza kupata update yoyote nitakayoiweka. Asanteni, na maelezo mengine mengi yatakuwa kwenye description. Thank you guys.